Na kama ukiangalia mimi nimekuwa mfano wa kuigwa. Nilianza kwenye huo umachinga kama nilivyokuwa nimesema, kutokutambulika, nilipita kwenye changamoto nyingi. Lakini baadaye nilivyoona changamoto hizo zote pamoja na jitihada hizi ninazozisema, niliamua kufanya simulizi ya haya yote ambayo nimeyapitia, nikaamua kuandika kitabu kinachoitwa Kesho Yako ni Uthubutu, kuelekeza changamoto zote nilizozipata zilizotokana kukosa msaada wa kisera na sheria. Hicho kitabu kinaeleza kwa wale mabinti ambao na vijana ambao wanajaribu kuanza sasa maisha, wakisoma hicho kitabu hawatapata tabu nyingi ya kupita kwenye njia ngumu sana, wanaweza wakasoma na ikawapeleka kwenye njia nyepesi ya kuweza kufanikiwa. Kwa sababu nimepita kwenye kudhulumika, nimepita kwenye mambo mengi, na hiyo yote kila mtu anapotaka kufanya biashara, wenzetu wasomi huwa wao sio risk taker. Yaani wao wanaangalia sana, wana calculate kweli kweli, lakini sisi ambao tumesoma ukubwani tunaingia ndio maana mheshimiwa umezungumza hapa kwamba wengi sana ambao wamefanya vizuri, wamekuwa wakubwa, wengi sana hawana elimu kubwa sana, kwa sababu unapokuwa na elimu kubwa basi hata na ile riski kubwa unaiogopa. Lakini sisi wengine tuliingia, tukajaribu, tukakosa, tukashindwa, tukaenda mbele, unapambana na hali yako mpaka unatoboa. Kwa hiyo leo mimi nikiwa kama mkandarasi nimepata tuzo mbalimbali za ndani na nje ya nchi, nimekuwa mjasiriamali bora katika East Africa nzima, nimekuwa mjasiriamali bora namba 2 Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa pia amenipa tuzo ya kuwa mjasiriamali bora, lakini nimeingia kwenye historia isiyosahaulika Afrika kufanya vitu zaidi ya kawaida na kwa utofauti. Nafikiri ukiangalia katika hii utaona jinsi mapambano yote niliyoyafanya, na hasa ukisoma katika hicho kitabu ambacho mimi nimekiandika. Kwa hiyo katika simulizi ambazo nimezifanya nimesema kwamba kuna hali ambayo mtu anapita katika kitabu changu kuna uchungu mwingi ambao mtu anapita kwenye mafanikio, lakini ukiamua utaweza kufanikiwa. Na changamoto hizi ambazo mimi nimezipitia ni Watanzania wengi ambao hawana fedha, hawana mitaji, lakini wanafanya biashara hizo ndogo ndogo, wanapita kwenye machungu makubwa. Lakini nataka kuwaambia kwamba, na hii huwa nasema siku zote, kwenye mafanikio usitake mtu akutie moyo. Kwa sababu pale ambapo unapata changamoto nyingi, unapita kwenye shida nyingi, unanyanyaswa, unasengenywa, unakosea, unasimama, unanyanyuka, hiyo ndio tiketi ya kukutoa hapo ulipo na kukufikisha kwenye malengo yako makubwa. Kwa hiyo vijana wengi ambao sio rasmi, muingie, msiogope, mpambane na hali zenu, pamoja na kwamba serikali inaweka mikakati mizuri, waheshimiwa bungeni wanapambana. Kwa hiyo na nyinyi mjitahidi pia. Na juhudi zenu zote ambazo mnazifanya zisizungumzie kwamba sisi hatuna fedha, sheria ni ngumu, taratibu ni ngumu. Ni kweli, lakini bado mapambano yapo, lakini wewe una nafasi ya kusimama kama wewe na ukaweza kufika mbali na ukafika katika malengo ambayo unayakusudia. Ufanisi wako ndio unaweza ukakutoa na kuleta chachu ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia unaweza ukaibua vijana wengine katika kujiajiri, utaajiri wengine, na pia itasaidia sana kukuza uchumi katika nchi yetu. Tanzania ipo katika mapambano makubwa ya kukuza uchumi wa kati unaotegemea uchumi wa viwanda na kilimo. Viwanda vidogo vya majumbani vinasaidia sana kuongeza thamani ya bidhaa za kilimo na kuongeza fursa za ajira. Kwa hiyo napendekeza kuwepo na sheria ya Bunge, nafikiri nimesema mwanzo na kazia sana hii. Sheria hii inapasa kuruhusu kurahisisha uwepo wa viwanda vidogo vya majumbani. Hii maana yake kuondoa sheria zote zilizopo za kikoloni zinazopiga marufuku uwepo wa viwanda vidogo vya majumbani ambavyo vinafanya uzalishaji na uchakataji kuwa mgumu. Naipongeza sana SIDO, najua SIDO ipo na ndio kazi ambayo inafanya. Ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge. Tunawashukuru sana waheshimiwa mliojaribu kuwajibika na kufanya hili. Lakini tungeomba ili hawa watu wa SIDO waongezewe nguvu kwenye masuala ya viwanda vidogo, iongezwe nguvu kusapoti viwanda vya majumbani, kutoa huduma muhimu za kuelimisha zaidi vijana Na kuwaambia fursa za serikali kwamba zipo na kupeleka hivyo viwanda mpaka kule kwenye ngazi ya chini kabisa, na kueleza kinagaubaga katika sera mpya inayotangazwa sasa hivi mtakayoitoa. Yaani ieleze kabisa kinagaubaga ni kitu gani ambacho kimewekwa mle kuongeza nguvu SIDO na iweze kuwafikia watu mpaka kule vijijini. Kuna haja kubwa ya kusahihisha makosa yetu ambayo yamekuwa tukiyafanya tangu kupata uhuru hadi sasa kuhusiana na swala la uwezeshaji wa fursa za viwanda vya majumbani kisera, kisheria na kikanuni. Kutokana na mchakato ambao mimi nimeufanya kwa muda mrefu na nikiendelea kupambana kila siku, kwa sasa hivi kuna jengo ambalo mimi nimelijenga kutokana na hali ya kupambana kwa kuleta wanawake pamoja. Nimesema ni rais wa VOIT, lakini pia kwenye Akili ya Pesa Challenge, ili kuwawezesha hapa. Mpaka sasa hivi kuna jengo ambalo nimeliweka rasmi kwa ajili ya kuweka exhibition au marketplace kwa viwanda hivi vidogo vidogo, kwa sababu wengi tunaona, kwa mfano kama sasa vijana wetu ambao sio rasmi wengi wametoka, wamevunjiwa vunjiwa vibanda, hawana sehemu ya kwenda, lakini wana bidhaa zao ndogo ndogo ambazo wanazizalisha. Kwa hiyo kwa jitihada hizi ambazo nazozisema kulingana na pepa hii ya kwangu, nimeamua kuweka exhibition place au marketplace. Vijana watakuja pale wakiwa wako 100, wakiwa 200, wataweka bidhaa zao pale na nitawatangazia kuhakikisha bidhaa hizo zinauzwa, na mwisho wa siku watakuwa wanachangia kulipa kidogo kidogo mpaka pale watakapotoka kwenda kuanzisha viwanda vyao. Mimi nawashukuru.
Kwa majina naitwa Joel Rumanyika, ni mhadhiri katika chuo cha elimu ya biashara CBE katika masomo ya TEHAMA na ni mwanafunzi katika degree ya uzamivu katika chuo kikuu cha Mashariki ya Finland. Kwa ujumla, viwanda vya majumbani vinatoa ajira kwanza kwa wale ambao wanavianzisha, ambao ni Watanzania wa kawaida ambao hawana mitaji, isipokuwa wanakusanya nguvu zao na mitaji midogo midogo, wanaanzisha viwanda ili kujipatia kwanza kipato, na vile vile tukitegemea kwamba watakachokuwa wamekizalisha kinaweza vile vile kikauzwa au kikawatia ajira wengine ambao ni kama mfano wa machinga, wanaweza kanunua zile bidhaa na vile vile wakaenda kuziuza kwenye maeneo mbalimbali na kujipatia ajira, na ukizingatia kwamba sasa hivi ajira imekuwa ni changamoto kwa taifa zima la Tanzania na kwa mataifa yote ulimwenguni. Kwa hiyo viwanda vya majumbani kwa ujumla ni vina umuhimu wake katika kujenga uchumi wa Tanzania na vitatengeneza ajira nyingi kwa Watanzania wasiokuwa na mitaji mikubwa.
Mimi ninaitwa Rosa Rehema Salmon, ni mhadhiri msaidizi katika Chuo cha Elimu ya Biashara. Kiujumla, viwanda vya majumbani ndiyo chachu ya uzalishaji wa mwanzo katika jamii, kwa sababu uzalishaji unaanzia nyumbani. Mimi kama mimi huwa mara nyingi ninapenda kuwahasa watoto wangu. Pale nyumbani tunakuwa na, yani wanapoamka asubuhi wanakuwa na kazi maalum ambayo lazima afanye kwanza, ndipo aendelee na kazi zake ambazo ni utaratibu wa kila siku. Na haya mambo ambayo afanye kwanza huwa mara nyingi ni uzalishaji wa pale nyumbani. Kwa mfano, kuna vibustani anakuwa amepewa huyu anahudumia upande huu, lakini pia pamoja na kuhudumia hilo shamba au bustani hiyo, kuna vishughuli vile vidogo vidogo ambavyo kwa mfano kuna tuseme kuna pale nyumbani tunatakiwa kutengeneza sakafu au kufanya jambo lolote pale nyumbani. Badala ya kutumia kibarua, huwa ninawahasa watoto wangu, fanya pale ambapo unaweza. Ile hela ambayo ningempa kibarua ninakupatia wewe, na nikishampa ninamwambia sasa hii itakusaidia wewe katika mambo fulani katika maisha yako. Kwa mfano, huna daftari, sio lazima uje uniombe, lakini hii ni kwa sababu ya viwanda vya nyumbani hivi.
Kwa majina naitwa Inyas Thomas Deogratius, ni mwanafunzi wa degree mwaka wa tatu, chuo cha elimu ya biashara CBE Dodoma Campus. Ni nasoma Business Administration. Okay.
Kwa mafunzo haya tunayopata kwa viwanda vya nyumbani, tunapata mafunzo mengi, pia ina msaada mkubwa katika maendeleo ya vijana na hasa katika taifa letu. Naweza nikaanza kwa kusema kwamba viwanda vya nyumbani vinasaidia katika ukuzaji wa pato la taifa na uweza kusaidia vijana katika kujitegemea katika maisha yao bila kuwa na utegemezi mwingi katika wazazi wao. Vijana wengine ningependa, tunasema kujiajiri ni vyema kuliko kuajiriwa. Kwa hiyo vijana wengi inafaa wangejiajiri katika viwanda vidogo, kwani inawasaidia katika kuongeza uwezo wa kujitegemea kuliko kutegemea sehemu nyingine.